Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nastainu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Tukiwa twaanza kipindi kipya cha musahabatu salihina, kufungamana na watu wema, ama ni rafiki gani ambao wafaa kushikana naye, ikiwa ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa haswa zama zetu hizi za sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim takriban aya zote na sura zote ziloelezewa katika Al-Qur'anul Karim zimeelezea namna gani watu wawe katika mfumo wa watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie katika Al-Qur'anul Karim, alkhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, marafiki wale wabaya baadhi yao kwa baadhi siku hiyo ya Kiyama watakuwa ni maadui baadhi yao kwa baadhi. Hapa twafundishwa kwamba ikiwa utakuwa na rafiki mbaya katika dunia na atakupelekesha katika njia mbaya, basi siku ya Kiyama uadui kama ule utaendelea kwa sababu ya lawama ambao utamtupia rafiki yako kwa ajili ya kuelekeza mambo mabaya badala ya kheri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukoma hapo katika aya, akatuonyesha kunao marafiki wazuri ambao wastahili na wastahiki wewe ushikane nao, akatuambia illa almuttaqin, isipokuwa wale wacha Mungu. Kwa hivyo tukiwa katika zama zetu na maisha yetu ambao tutayapitia, ni lazima tuchague rafiki mcha Mungu ambaye atakupeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ataweza kukupa dira ya kuweza katika maisha yako kuweza kufaulu, ili kila unachokifanya uwe wamkumbuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Rafiki kama huu ukimpata, basi utaepuka lawama, utaepuka adhabu, utaepuka kila kitu ambacho ni kibaya siku ya Kiyama na hapa duniani. Kwa hivyo chagua rafiki mzuri ili uweze kwenda kuokoka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila ikiwa utachagua mwovu, ujue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ramzi yake, direction yake amekulekezea kwamba wewe utakwenda kupata hasara siku ya Kiyama. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na tanabuhi na kuwa na tambihi kuchagua marafiki wazuri ambao ni wema, wenye kutuelekeza katika mema, na tukitoka katika dunia tuwe wema na tupate husnul khatima inda almaut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.